Ya kwamba hata unapotoka kwa nyumba yako, omba, ambia Mungu tangulia mbele, ambia Mungu tusaidie siku ya leo, ambia Mungu tunakutamani. Maana nataka niseme ya kwamba kuna silaha huwa zinatumwa, na hii silaha zinatumwa usiku na mchana kwa ajili ya kutaka sacrifice watu wengine. Kanisa la Bwana, mkumbuke muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Maana wakati unapotoka kwa nyumba asubuhi, kuna wale watu wamefanya sacrifice, wanataka tu sacrifice, wamefanya haya mambo yote, madhabahu ya wameinua usiku wote mzima. Ikifika asubuhi wanatarajia, wanataka sasa matokeo. Maana kama tumetaka mambo fulani ya ajali itendeke kiasi fulani, wametangaza hayo mambo usiku wote. Ndio nataka niambie kanisa la Bwana ya kwamba na sisi nasi inafaa kuamka na kumkimbilia Bwana. Tumkumbuke Bwana, tuinue madhabahu ya maombi, maana siku tunazokaa hizi ni siku za hatari. Kabla haya mambo maovu hayajatendeka, inafaa tumkaribishe Bwana, tumwambie Mungu ya kwamba enda pamoja nasi. Musa alipokuwa na wana wa Israeli akaambia Mungu ya kwamba Bwana enda nasi, maana Mungu usipoenda nasi hatutoki mahali hapa. Tunaomba Mungu ya kwamba kanisa la Bwana limefika mahali ambapo kanisa tuambie Mungu ya kwamba enda nasi Bwana. Imefika masaa ya kuambia Mungu ya kwamba Bwana enda nasi, maana wakati tunaishi huu ni wakati wa hatari. Tumkumbuke Mungu kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Unaweza kuona biashara imesimama vizuri, imesimama kabisa, ukiangalia kila mahali unaona ya kwamba kweli nimefaulu. Karibisha Bwana. Kuna shetani anateka mitego zake na anataka make sure ya kwamba amekurudisha chini. Kabla haijafika hiyo hatua, mkimbilie Bwana. Ambia Mungu, ninakutamani, nataka nikutumikia na mali yangu yote, kama mtumishi wa Mungu Joshua aliposema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kanisa la Bwana, nataka niseme ya kwamba mtumikie Bwana, mkaribie Bwana naye atakukaribia wewe. Mpinge shetani naye atakukimbia. Kabla hazijaja hizo wakati ambapo ni wa hatari. Kuna wakati inafika mtu anaweza tumiwa magonjwa, si magonjwa ya kawaida. Kuna vifo vinakuja ambavyo sio vifo vya kawaida. Kuna mishale inatuma ambayo sio ya kawaida. Ni vizuri kumkaribia Bwana kabla hazijaja hizo siku zilizo mbaya, kabla haya